Kwa majina naitwa Mr. Octavian Chongolo, ni mkuu wa chuo cha Hagafilo College of Development Management ambacho kinatoa kozi mbalimbali ikiwepo kozi ya afya ya wanyama na uzalishaji.
Safi sana. Makofi kwa watoto hao.
Lakini kwa muktadha wa leo tuna graduation hii ya vijana wetu ambao wamehitimu kwa maana ya fani ya afya ya wanyama na uzalishaji.
Simama basi kidogo, nataka wazazi watuone.
Vijana hawa wakimaliza, tumewapa mafunzo ambayo ni mafunzo toshelevu ambayo tunaamini yatawasaidia wao katika maisha yao ya kila siku.
Au wengine wote sio Hongereni pia. Dada njoo. Sister nione pia.
Lakini zaidi ya hapo tumewatengenezea fursa mbalimbali vijana wetu wanapomaliza.
Dada zangu njooni basi msalimie. Jamani mnaogopa. Mlikuwa lengo la leo kusichana.
Mathalani, kati ya hawa vijana wanaomaliza leo tuna idadi ya vijana 8 wanaoondoka leo jioni kwenda Israeli.
Na vingine vya upishi vingine.
Hizi ni jitihada ambazo chuo imezifanya kuwapeleka nchini Israeli, tukiamini Israeli ina teknolojia kubwa sana kwa maana ya uzalishaji wa shughuli za kilimo na shughuli za mifugo.
Msifie Yesu Kristo. Karibu. Unaitwa mwalimu nani? Unatoka Shida unatoka?
Kwa hiyo huko wamepata internship ya miezi 11, ambapo kutoka huko watakaa, watajifunza, watapata vyeti ambavyo tunaamini watakaporudi nchini Tanzania watakuwa na ubobevu katika fani hizo zinazohusu mifugo na kilimo.
Songea dadangu. Na masista tunao. Eti makofi kwao tafadhali. Na masista tunao. Jamani karibuni sana. Mimi nimefurahi sana kuwaona.
Lakini pia tuna grupu la wanafunzi 10 wanaoenda Denmark.
Naomba niwatangazeni tena, naomba mkono.
Denmark wame advance sana kwa maana ya shughuli za ufugaji.
Asante sana sister. Najua mnatembea na baraka nyingi nyingi. Nawashukuru sana.
Kule tumepata internship kwa maana ya ufugaji wa ng'ombe na nguruwe.
Early Childhood Education hawako hapa. Wale walimu wa kawaida diploma
Hawa vijana wanaenda huko licha pamoja na mafunzo, wanaenda kujipatia kipato kama sehemu ya mitaji kwao.
in primary education hawako hapa. Diploma, mbona hujisikii cloud? Wamesema si mbaya wakisema.
Uwezeshaji kwa hawa wanafunzi katika kwenda kusoma huko nje. Kwa mfano hawa wanaokwenda Israel internship, uwezeshaji kwa kiasi kikubwa ni shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu wao ndio wanaodhamini zoezi hilo, hususan inawakopesha nauli, inawakopesha na gharama nyingine za kusafiri kutoka nchini Tanzania kwenda Israeli, ambapo wakishaanza majukumu yao kule watarejesha hizo gharama kidogo kidogo mpaka wanapokuja kukamilisha. Lakini kwa maana ya huku Denmark tumetengeneza utaratibu ambapo wanadhaminiwa na shule yenyewe, chuo kama chuo, lakini pia baadhi ya makampuni tumeomba ambayo wanawasaidia kuwakopesha nauli na gharama nyingine za maandalizi kama passport na visa mpaka wanapokwenda huko, ambapo wanazirejesha wanapokuwa wameanza majukumu yao huko nje. Kwa hiyo upande wa Israeli ni shukuru sana serikali imetusaidia, inawadhamini hawa vijana. Kwa udhamini wao vijana wanakwenda wanakopeshwa nauli na baadhi ya gharama ambazo wanazirejesha taratibu. Na upande wa Denmark bado tunaendelea kuongea na serikali tukiamini siku za huko mbeleni pia watatusaidia. Zoezi la kuwapeleka wanafunzi nchini Israeli tuna miaka 3 sasa, tunawapeleka kila mwaka.
Nafasi keti, tunashukuru sana.
Denmark limeanza mwaka huu na wapo kwenye taratibu za mwishoni kabisa, ambapo ninategemea ndani ya wiki 2 zijazo hawa vijana watakuwa wakisafiri kutoka Njombe kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza hizi safari.
Waheshimiwa, msimpe kinyonge, mpeni kama mnampa tena. Asante sana. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Wangu kwa jamii, kwanza nianze na jamii ya Wananjombe. Wajue serikali sasa imeweka vipaumbele sana katika sekta ya kilimo na mifugo. Tunahitaji wataalamu wa kujitosheleza, tunahitaji ufugaji ulio bora, tunahitaji kilimo kilicho bora. Vijana wanamaliza wanabaki huko, wengine wakihangaika, wanaamini kuwa hakuna nafasi ya wao kusoma, lakini nafasi zipo, nafasi zipo toshelevu. Vijana wasome. Fursa ya kilimo na ufugaji na fursa nyinginezo zinampelekea kijana sio kusubiri tu ajira ya serikali au ya kwenye taasisi binafsi, lakini uwezo wa yeye mwenyewe kujiajiri anapokuwa amemaliza ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni wasihi vijana wote wa Kitanzania waliomaliza kidato cha 4, kidato cha 6 na hata waliomaliza vyuo vikuu. Tunao hapa wamemaliza vyuo vikuu kwa fana ambazo kidogo ni ngumu kupata ajira, wapo hapa, wapate kuja kuchukua maarifa katika chuo chetu cha Hagafilo, ambapo kutoka katika maarifa hayo uhakika wa kila mtu kupata ajira na kujiajiri
Nakushukuru. Title ni sawa tena.